Hakuna mtu yoyote asiyejua kama Esma ni Yuda, lakini bana, uyuda wa Esma una mipaka yake. So Esma ni mmoja kati ya mawifi wa TanashaDonna Oketch ambao wamekuwa wakimpenda sana Nasibu Junior. E bana, sikwambie mtu babwe, damu ni nzito kuliko maji, lakini utashangaa kwa DiamondPlatnumz ni nyepesi vibaya mno kuliko hata hayo maji yenyewe. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mama yake DiamondPlatnumz ameweza kumposti Naseeb Junior siku ya birthday yake, lakini Esma vile vile ameweza kufanya hivyo hivyo. Lakini watu wengi ambao wamekuwa wakimhusu DiamondPlatnumz wameweza kufanya hivyo, lakini kwa upande wa DiamondPlatnumz imekuwa tofauti sana, na watu wengi wakiamini tu kwamba DiamondPlatnumz ni mtu tu mwenye roho mbaya na selfish, ndio maana anaona kama vile akimposti Naseeb Junior kama vile atampa credit kubwa sana. So hajataka haya yote aweze kutokea wala aweze kuhappen, akaamua mute kwa sababu akasema hapa nikaanza kumposti Naseeb Junior alafu nikamposti kule, basi ataweza kupata fans wengi sana, alafu baadaye atakuja kunivimbia baba yake. So kitu hiko hapo ndivyo ambacho ndicho ambacho kilivyokuwa hivyo. Lakini by the way, tunajua kabisa Diamond ni Diamond, lakini pia ikumbukwe pia TanashaDonna Oketch ni TanashaDonna Oketch, lakini pia lazima utambue kwamba Diamond ni mtu mmoja ambaye amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akipendwa sana kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba DiamondPlatnumz anafanya hivyo labda ana makusudi yake, lakini watu wengi wakimlaumu, lakini you never know kwamba hatakiwi kulaumiwa, bali anatakiwa aombewe ili aweze kubadilika, asiweze kufanya vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Esma ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijitahidi sana, pamoja na uyuda wao, pamoja na mambo yao tofauti tofauti, pamoja na vitu ambavyo kusema za kweli sometimes yanaboa, kwa sababu hupenda sana kuingilia mapenzi ya kaka yake DiamondPlatnumz na baby mamazi wake ambaye ni mawifi zake. So kitu hiki hapo kimekuwa kikimweka Esma katika wakati mgumu sana, na watu wengi wakishindwa kumvumilia kutokana na tabia yake ile pale. Lakini vile vitu ni vya kawaida, kwa sababu tunajua siku zote mawifi wasipokuwepo katika familia, basi unaweza kukuta mahusiano yasiweze kuchangamka. Sometimes mahusiano yaweza kuchangamka kutokana na mawifi, na ndio maana Esma amekuwa moja kati ya watu ambao kusema kweli wamekuwa wakichangamsha sana mahusiano ya DiamondPlatnumz, kwa sababu unaweza ukakuta tu Esma huko akaja na vijembe vyake, akatoa mavijembe yake, mwingine akatoka huko akatoa vijembe vyake. Kwa hiyo imekuwa yani kama vile ni fashion, vijembe juu ya vijembe tu, na hilo bana linaruhusiwaga tu katika mahusiano, kwa sababu siku zote tunajua katika mahusiano kuna kuwaga na vitu vingi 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 sana tofauti tofauti. Kwa hiyo usishangae sana Esma kuwa Yuda, lakini akimpenda sana Nasibu Junior, mtoto wa TanashaDonna Oketch. Ndiyo, wewe unaweza kumpa ubaya wako wowote ule Esma, lakini kwa safari hii hapa Esma hataki kupewa ubaya hata kidogo, kwa sababu kitu ambacho cha kumuishi Naseeb Junior ambapo yeye ameweza kumuishi, lakini baba mwenye mtoto mwenye hajaweza kumuishi, alafu leo eti uende kusema Esma Platnumz ni mbaya. Hapo ndipo ambapo tunaweza kupata majibu kwamba hata vile vitu ambavyo anasingiziwaga Esma sometimes pia watu waweze kumute, kwa sababu you never know about secret ambayo ipo katika familia. Mtu anaweza kutumwa kama chambo, lakini haimaanishi kama mtu huyo hapo ni mbaya kwa mtu fulani. So kitu hiko hapo kimekuwa ni tofauti sana, na kimekuwa kikiwasumbua sana mashabiki wa TanashaDonna Oketch, kwa sababu akiamini pia Esma ni mmoja kati ya watu ambao ni wanafiki na wanasababisha maisha yao yeye pamoja na baba yao DiamondPlatnumz yasiwe vizuri. Lakini bwana TanashaDonna Oketch ameonekana kumgea respect sana Esma kutokana na kile kitu ambacho aliweza kukifanya kwa mwanae baada ya kumposti, lakini pia na kumuishi birthday. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch ameonekana kuwa na ule moyo wa kurudisha fadhila kabisa. Lazima ujue kwamba ukiwa na bifu na TanashaDonna Oketch au na mtu yote ile, haiwezi kukusaidia chochote. So Akothee anajaribu tu kuforce bifu na TanashaDonna Oketch, lakini TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye siku zote anaonekana yuko pure, lakini pia anaonekana ni mwanamke ambaye hataki ujinga ujinga mwingi. Yani wewe unaweza ukataka bifu lolote lile na TanashaDonna Oketch, lakini yeye asikupe ule mwanya wa kuweza kupata bifu hilo pale, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni Mmoja kati ya watu ambao wanajielewa na wanatambua kitu gani ambacho wanakifanya. Sio kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa credit kubwa sana TanashaDonna Oketch, na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao watakuja kupata mafanikio makubwa sana kutokana na kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya, kusema za ukweli, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akiwa sosi ya mapatanisho ya watu wengi sana, na hivyo watu wengi wakiamini pia hata Akothee pia ye mwenyewe tu akitaka kupatana na TanashaDonna Oketch basi watapatana tu muda sio mrefu. TanashaDonna Oketch hawezi kuacha kumlaumu DiamondPlatnumz hata mara moja. Hata kama ni wewe ungekuwa TanashaDonna Oketch, lazima tu ungeendelea kumlaumu DiamondPlatnumz kwa sababu mwanaume ambaye hajali mtoto wake ni mwanaume ambaye ni mbaya, ni mwanaume ambaye anatakiwa apewe fundisho kubwa sana, ni mwanaume ambaye anatakiwa adhibiwe, kwa sababu wakati unaenda kumapproach mwanamke na unajua kabisa na ujauzito, lazima ujue kabisa wewe ndio baba na lazima wewe ufanye kitu fulani ili uweze kumpa happy, kumpa ama kumpa furaha mtoto wako ambaye ni Naseeb Junior. Lakini kitu ambacho kinaenda kutokea, DiamondPlatnumz unajikuta yani anajikuta mwamba kweli, rafiki yangu. Yani wewe DiamondPlatnumz kweli unashindwa hata kumjali Naseeb Junior kweli. Unataka Naseeb Junior ajaliwe na nani? Mimi nitoke Dar Live kweli niende kumjali Naseeb Junior au atoke nani shabiki yangu aende akamjali Naseeb Junior? Wewe ndio mtoto wake, ndio mtoto wake, lakini wewe ndio ambaye unaweza kutoa mahitaji yoyote ambayo yanahusiana na Naseeb Junior. Lakini kitu kingine ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwa DiamondPlatnumz, hivi kweli DiamondPlatnumz kitu gani ambacho Naseeb Junior ameweza kufanyia mpaka kweli unashindwa kumlea, unashindwa kumzingatia, unashindwa kumuelewa Naseeb Junior, hali ya kuwa ni mtoto ambaye amefanana na wewe copyright? E bwana, asikwambie mtu, Naseeb Junior ni mtu ambaye amefanana na DiamondPlatnumz 100% kila kitu. E bwana, unaweza kuniambia chochote kile ambacho utasema, lakini amefanana na DiamondPlatnumz A to Z. Sasa fikiria kama Naseeb Junior pale ni mtoto amefanana na DiamondPlatnumz copyright, je, atakapokuwa mkubwa itakuwa kuwa vipi? Hapo ndipo maswali ambapo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na watu wengi wakimwambia kabisa kwamba DiamondPlatnumz, acha kabisa vitu ambavyo havieleweki, hebu fanya kitu fulani ambacho ni cha kiutu uzima, kitu fulani ambacho kitaweza kumsaidia Naseeb Junior pamoja na wewe mwenyewe katika maisha yako. Acha kabisa DiamondPlatnumz. TanashaDonna Oketch lazima kusema za ukweli ampende tu Rayvanny pamoja na mpenzi wake ambaye ni Rayvanny, kwa sababu hawa watu wawili ni watu ambao wanaonekana kabisa wakijirespect, lakini pia ni watu ambao wakionekana kabisa wakimkubali TanashaDonna Oketch pamoja na familia yake, kutokana na magumu ambayo TanashaDonna Oketch aliweza kupitia. Lakini Rayvanny hata siku moja hajawahi kuacha kusita kuja kucomment katika peji ya TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana kwa upande wa TanashaDonna Oketch, na amekuwa akipendwa sana TanashaDonna Oketch kwa sababu always TanashaDonna Oketch amekuwa akifanya vitu ambavyo kusema za ukweli mtu yoyote asingeweza kuvifanya, wala mtu yoyote asingezani kama kwake ingekuwa rahisi kuvifanya, lakini at the end of the day amefanya na mambo yanaendelea kumnyokea kama kawaida. So Rayvanny amekuwa akipewa bless nyingi sana na TanashaDonna Oketch kutokana na upendo ambao amekuwa akiutoa kwa TanashaDonna Oketch, na hata wewe ungekuwa wewe lazima ungempa mtu blessed ambaye yeye anakuwa anakubless. Ndiyo, siku zote hata mama DiamondPlatnumz pia naye anakuwaga na matatizo yake pia katika familia ya DiamondPlatnumz, lakini mtu ambaye ameshindwa kuvumilia na akasema mge support TanashaDonna Oketch na Naseeb Junior. So kusema za ukweli hata TanashaDonna Oketch amebidi tu atoe fadhila zake, amrudishie fadhila mama DiamondPlatnumz, na akaweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba "Hug thanks to all the parties that come together to make sure my son Naseeb Junior had a blast on his first birthday. Nawashukuru sana, thanks to Butterfly Wedding for the lovely decor, Cake Siri Kenya for the delicious Coco Melody." Bana, hii tunaona kabisa ameweza kuwajumuisha watu wote ambao wameweza kujumuika na yeye katika birthday ya Naseeb Junior, kitu ambacho kusema za ukweli ni kikubwa sana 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 kwa TanashaDonna Oketch pamoja na Naseeb Junior.
Kutokana na hili tunaweza kusema kwamba anytime ugomvi pia wa Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch unaweza kumalizwa, kwa sababu siku zote watoto wakiwa wanapendana ama mama mmoja akiwa anampenda mtoto wa mwenzake, basi hata yule mama ambaye anapendwa mtoto wake anaweza akajirudi na akamaliza tofauti zake kwa yule mama ambaye anaona kabisa hayupo sawa naye. So TanashaDonna Oketch anaweza akajirudisha chini ili aweze kupatana na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady ameonekana ni mwanamama ambaye akimkubali sana Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa TanashaDonna Oketch. Tumeona kabisa vitu vingi vimeweza kuongelewa kutokana na mtoto Naseeb Junior na Zari the Boss Lady, na kila mmoja akiamini kabisa Zari the Boss Lady hajakosea kabisa kumpenda Naseeb Junior, kwa sababu Naseeb Junior ni mtoto ambaye amekuwa blessed sana, amekuwa akipendwa na kila mmoja, amekuwa kila mmoja akimchukulia Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao kusema kweli watakuja kufanya hatari kubwa sana, lakini watakuja kuwa watu maarufu sana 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 sana.